Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kundi la Taliban la kule nchini Afghanistan limeapa kupiga marufuku picha za binadamu pamoja na wanyama katika vyombo vya habari vya Afghanistan kama sehemu ya kampeni kubwa ya kundi hilo la Kiislamu kutekeleza sharia ya Kiislamu kote nchini humo. Ingawa Taliban awali iliahidi kuwa na wastani zaidi baada ya kutoa mamlaka mnamo mwaka 2021, lakini kundi hilo tangu wakati huo limeweka vikwazo vingi ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa picha za wanawake kwenye maeneo ya umma na kupiga marufuku filamu zisizo za maadili na vyombo vya muziki. Sheria inatumika kwa Afghanistan yote na itatekelezwa hatua kwa hatua, alisema Saif Islam Kaiba ambaye ni msemaji wa Wizara ya Kueneza Utu Wema na Kuzuia Mambo Yasiyoruhusiwa kwenye Uislamu, aliliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumatatu. Kaiba alidai kwamba shurutisho halina nafasi katika utekelezwaji wa sheria, akiongeza kuwa maafisa wangezingatia kuwashawishi watu kwamba taswira ya viumbe hai kweli ni kinyume na sheria ya Kiislamu. Maafisa wa Taliban pamoja na mashirika ya serikali pamoja na vyombo vya habari vinavyofanya kazi nchini humo vimeendelea kutuma mara kwa mara picha za watu mtandaoni. Kaiba hata hivyo aliliambia shirika la habari la AFP kwamba mamlaka ya Afghanistan imeanza kufanya kazi katika utekelezaji wa vikwazo katika baadhi ya majimbo. Maafisa katika jimbo la kusini la Kandahar hapo awali walipiga marufuku kupiga picha na kutengeneza video za viumbe hai, lakini sheria hiyo haikuenea kwa vyombo vya habari. Mnamo Februari mwaka 2024, shirika la habari la AFP lilimnukuu Mohamed Hashim Shahid ambaye ni afisa mkuu katika Wizara ya Sheria akiwaagiza wafanyakazi kwamba kupiga picha ni dhambi kubwa. Wakiwa wametawala sehemu kubwa ya Afghanistan iliyokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya 1990, Taliban walifukuzwa nje ya miji mikubwa wakati wa uvamizi wa Marekani wa mwaka 2001 ambao ulikuja baada ya mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11. Kundi hilo liliongoza vita vya msituni vilivyodumu kwa miaka 20 dhidi ya wanajeshi wa Marekani na serikali iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa mjini Kabul. Kundi la Taliban liliuteka tena mji mkuu wa Afghanistan wakati wa hatua ya mwisho ya kuondoka kwa vikosi vya magharibi mnamo Agosti mwaka 2021 na kumlazimisha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ashraf Ghani kuikimbia nchi. Serikali ya Taliban bado haijatambuliwa na Umoja wa Mataifa, lakini inadumisha uhusiano wa kikazi na nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Urusi. Una maoni gani kuhusiana na sheria hii ya kundi hili la Taliban huko nchini Afghanistan? Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri katika maeneo mbalimbali kote duniani. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo, kwani utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kote duniani.